Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Baba Paroko, viongozi na wafamilia wenzangu, naomba nisome wasifu wa marehemu Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka aliyekuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Marehemu alizaliwa tarehe 25 Juni mwaka 1979 katika kijiji cha Bukumbi, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza, akiwa ni binti wa pekee. Marehemu Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka alibatizwa katika kanisa la Mtakatifu Monica huko Misungwi, Tanzania. Alipata komunyo ya kwanza kipaimara mwaka 1991 katika parokia Mtakatifu Imakulata, kigango cha Sua, Morogoro. Ndoa. Marehemu Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka alifunga ndoa takatifu na Profesa Eliamani Matthew Sedoyeka tarehe 25 Septemba mwaka 2014 katika Kanisa Katoliki parokia ya Ndasa hapa, na wamebarikiwa kupata watoto watano ambao ni Ryan, Unida, Ulinda, William na Ubada. Pia marehemu alipewa ulezi wa mabinti wawili, yaani Salida Sedoyeka na Angela Sedoyeka. Marehemu alikuwa akipenda sana watoto. Marehemu alikuwa akipenda sana watoto, na hata siku ambapo wazazi tulikuwa tunaaga tunakwenda kumuona mgonjwa, kila mtoto kwenye familia alisema, mimi lazima nikamuone shangazi. Wazazi tulioko hapa wa familia hii wote tulikuja na watoto, tukajikuta watoto zaidi ya 40 wapo, na mara kadhaa tumefanya maombi hayo. Mheshimiwa marehemu Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mbuyuni iliyoko mkoani Morogoro mwaka 1986 mpaka mwaka 1992. Elimu ya sekondari mwaka 1993 mpaka 1996 alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Morogoro. Baadaye akachaguliwa katika shule ya sekondari ya Kilakala mwaka 1997 mpaka mwaka 1999. Elimu ya chuo. Marehemu alipata shahada ya kwanza ya uhandisi wa mawasiliano kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1999 mpaka 2003. Marehemu alipata shahada ya uzamili ya biashara, yani MBA, ya masoko ya utalii katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2004 mpaka 2009 mpaka 2006. Marehemu alipata shahada ya uzamivu, yani PhD, ya masoko na usimamizi wa utalii katika Chuo Kikuu cha Sayansi cha Teknolojia cha Huazhong jijini Wuhan nchini China mwaka 2007 mpaka 2011. Marehemu alipata mafunzo baada ya shahada ya uzamivu, yani postdoctorate, ya ujasiriamali na usimamizi shule ya uchumi ya Hanken jijini Vaasa nchini Finland mwaka 2012 mpaka 2013. Uzoefu wa kazi. Marehemu alifanya kazi ya ufundishaji, ukufunzi, utafiti na ushauri. Pia alikuwa ni mwanasiasa chipukizi na kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye hatimaye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilimchagua kuwakilisha Tanzania kuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, yani EALA upande wa Tanzania mwaka 2022. Aprili 2009 mpaka 2017 alikuwa mhadhiri msaidizi na mhadhiri mkuu na mkuu wa idara ya utalii Katika Chuo Kikuu Huria Tanzania. Mwaka 2017 mpaka 2022 alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Chuo cha Taifa cha Utalii kilichopo Dar es Salaam, na mwaka 2022 mpaka umauti unamkumba alikuwa ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki upande wa Tanzania. Teuzi na kazi zingine. Mwaka 2018 mpaka anafariki alikuwa ni mjumbe wa kamati ya kitaifa ya kuunda muonekano wa kituo cha utalii Tanzania. Mwaka 2019 mpaka anafariki alikuwa ni mjumbe wa kikosi kazi cha mkakati wa kuboresha na kutanua kukuza sekta ya utalii nchini Tanzania. Mwaka 2019 mpaka mauti unamkumba alikuwa ni mjumbe wa Baraza la Ujuzi wa Utalii nchini Tanzania. Mwaka 2019 mpaka umauti unamkumba alikuwa makamu mwenyekiti na mjumbe wa Bodi ya Biashara ya Utalii na Mipango ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani NACTVET. Maradhi. Siku ya Jumamosi ya tarehe 1 Juni 2024, marehemu Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka alibarikiwa kupata watoto mapacha wa kiume wenye afya njema katika kliniki ya Old Moshi kwa njia ya upasuaji. Siku ya Jumanne tarehe 11 Juni, marehemu Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka alianza kulalamika juu ya maumivu makali ya kiungulia, ambapo baada ya kuwasiliana na madaktari wake alipewa ushauri wa matibabu na kupunguza tatizo akiwa nyumbani. Mnamo siku ya Jumatano tarehe 12 Juni 2024, marehemu Mheshimiwa Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka alirejea tena na tatizo la kiungulia, ambapo alipelekwa kwa matibabu zaidi na kulazwa katika kliniki ya Old Moshi, Old Arusha, ambapo baadaye aliruhusiwa baada ya matibabu ya kina na kurudi nyumbani. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 13 Juni 2024, wakati wa masaa ya asubuhi na mapema minajili ya saa 10 alfajiri, hali yake ilidhoofika na baada ya kuonekana kuna ishara za matatizo ya kupumua, alipelekwa haraka hospitalini, lakini ilimpendeza Mungu na kwa bahati mbaya alifariki akiwa njiani kwenda hospitalini. Chanzo kiliripotiwa cha kifo ni kiwango cha chini cha oksijeni katika mfumo wa damu. Marehemu Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka alilipata jina la Shogo kwa maana kwa Kisafwa atiga ushogo itawali yako ishogo, jina la marehemu shangazi yake ambaye hakuwahi kubarikiwa kupata watoto, na ndiyo maana alipenda sana watoto. Nashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza.